Ninampenda Yesu. Wakati fulani nilikuwa nahubiri kule Tanga. Nilikuwa nahubiri kule Tanga. Watu wa Tanga wapo? Mungu awabariki sana. Maeneo ya Pangani kule. Kama mnaenda Pangani. Ni nyumbani. Ha, dada sasa nyumbani. Wakati naingia pale, yule mchungaji alinipokea kwa maandamano makubwa sana. Maandamano makubwa sana. Sasa watu wakashtuka pale. Huyu anayekuja ni nani? Kijiji kizima, mtaa mzima wakakusanyika. Unapenda niseme? Tikisa jirani yako, mwambie Yesu anaenda mbele yako, usiogope chochote. Mwambie usiogope chochote. Kwa hiyo ninapokupa shuhuda, sina shuhuda za kubumba za kisanii kama wanavyobumba wasanii wa Injili. Mungu amenipitisha kwenye vitu ambavyo nimekutana navyo face to face navyo. Amen. Nilipofika pale wakanipokea, wakaja wazee fulani. Wananiambia tuko Tanga. Wasema kijana umekuja kufanya nini huku? Naona watu wanakupokea kwa maandamano, ni watu wazima. Nikasema, alafu wananiuliza kama kwa jeuri za lau fulani hivi. Si unajua tumili twetu tena utu. Siku moja nilikuwa nashuka kule Burundi, naposhuka airport, nashuka airport, askofu ndiye ananifahamu, anasema mhubiri anakuja, wananisubiri pale. Na nikiwa nasafiri kwenye ndege wanapiga kajinsi tu ka t-shirt na kabegi ka kisafari. Nafika pale wanasema, wanaanza kumuuliza, jamani, mhubiri yuko wapi? Mbona abiria wote wameshuka? Nakuta askofu anasema, why keep quiet? Umuoni mtumishi ni huyu hapa. Wasema mama yangu ni haka katoto. Na mimi nikasema Yesu, tutakutana uwanjani. Tutakutana uwanjani. Unapenda niseme? Sasa wale wazee pale umekuja kufanya nini kijana? Wewe ni mtoto mdogo sana, hapa ni Pangani, huku ni Tanga, tena umekuja maeneo ya Pangani ni hatari. Nikamuuliza, kwani huku wanakujaga kufanya nini? Kwa jeuri. Akasema huku wanakujaga watu kama vile rais anataka atumbue majipu, wanakuja huku kuonana na wazee wa Pangani ili majipu yasionekane. Nikasema ala ala ala, kumbe ndio mnachoniuliza. Nikasema mimi nimekuja kumleta Yesu, nimekuja kuhubiri injili inayoitwa Gospel Bomb, injili ambayo haipimiki. Ukipima inakupima mwenyewe. Wakasema kijana, inaonekana una jeuri, lakini ni kijana mdogo sana, angalia hapa, wanaweza wakakubadilisha ukawa kuku. Nikasema unasema? Akasema hii ni Tanga, kama umezoea mikoa mingine umecheza nayo, hapa panaitwa Tanga, unaweza ukabadilishwa kuku. Nikasema mimi niwe kuku nianze kulia kukuli kuku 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 kukuli kuku mimi? Wakasema ndio tunakwambia ujiangalie. Nikasema sawa, hii ngoma ipo kwenye 18, ni kati ya mlokole na mwanga. Nikasema hawa hawajui ya kwamba Yesu yupo mbele yangu. Wao wanachukulia walokole kikawaida. Lazima Yesu ijulikane ya kwamba wewe ni mwanaume. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Unapenda niseme? Pigize jirani yako, mwambie pokea ubabe wa kilokole. Mwambie usiogope, Yesu anaenda mbele yako, anasawazisha mahali palipoparuza. Sema amen, amen. Nikaingia uwanjani na wamenipandisha hasira. Siku ya kwanza tu ya mkutano, huwa na kawaida yangu kuwazihaki wachawi nikiwa nje, ili kuwaonyesha Yesu niliye naye. Uwanja umejaa pale, wananishangaa. Nikasimama jukwani kama kawaida yangu, nikasema haleluya, ninaomba mtazame jirani yako usoni. Nikasema ukiona na sura mbaya ujue mchawi. Na nikasema wachawi wote mna sura mbaya kama kiatu cha Saddam Hussein alichokutwa nacho shimoni. Lakini mkiokoka Yesu atawabadilisha. Usiniulize kiatu kilikuwaje. Hiyo hii inawahusu wachawi. Nikashangaa wamekasirika.
Kuna watu wanaondoka pale viwanjani alafu minong'ono uwanja mzima, mama yangu anaondoka hata fulani, huyu kijana hajajua hapa yatakayompata, sijui, wacha tusubiri. Hii movie iko anaondoka fulani, cheki tena wanaondoka yani wana hasira. Wana hasira, wanaonyesha mbele za watu. Watu wasema mama yangu. Mimi na mimi nasema horabo shaka. Hii ndio nilikuwa naitaka. Unapenda niseme Yesu yupo mbele yangu. Na nikasema na waganga wote kama mnanisikia mlipo, nikasema nyie pumbafu, shenzi, kenge, viroboto, mbu, nyau, na muhame maeneo haya, msipohama muokoke, na nyie muna sura mbaya. Wakaondoka wakaenda paka kwa mganga mmoja, mganga wa wilaya kule Tanga wanafahamu, anaitwa mpiga madogoli wa wilaya. Wangapi wanafahamu madogoli? Mangoma ya asante. Piga madogoli wa wilaya. Wakamwendea mganga wilaya, wakasema kwa kweli kuna kijana mmoja ni mdogo tu, yuko hapo viwanjani, ametukana waganga wa kienyeji, anatukana wachawi, tunaomba msaada wenu, ajue hapa ni Tanga, na ukiingia njia ya Pangani ndio hatari kule, watu wa Tanga wanaelewa, kule ndio kwao, yamekaa mankokodi, kumefungwa balaa. Nikasema moto unawaka. Walipoambiwa vile wakaondoka na madogoli yao mida ile ile mchana, hawakusubiri kuloga usiku, mchana ule ule mkutano unaendelea kwa zinaimba. Wakaja kwenye viwanja vya shule, wamekaa kama kule kwenye ukuta nyuma kabisa, wamevaa mikaniki mieusi, wamevaa mikaniki mieusi, wana lingoma lao, wanapiga lingoma, wanacheza stepu za kichawi. Unapenda niseme jamani, wapigwe wasipigwe, nyumba yako haitaingilika, hautalogeka katika jina la Yesu aliye hai. Watakaopanga wakuroge, hata kama ni ndugu yako, anakufa, anakufa yeye. Sema ye, sema fire. Unapenda niseme? Na nitakuombea kesho, nyumba yako haitaingilika. Maana kuna namna anavyoingiliaga. Leo sitaongea kulingana na muda, lakini yanaingia, yanapopigaga mangoma ya kidogori, unakuta wamemwaga mchanga wa makaburini kwenye nyumba yako, kwenye bati kunalia chwa, wanakulaza kama maiti wakitaka kuingia kwenye nyumba ya mtu. Yani hapo ni kiwanja na watandika kisawasawa, na wanapoingia mule yanakuwa uchi wa mnyama, yanapiga yale mangoma, wakishamwaga mchanga yanapanga mstari kwenye nyumba ya mtu, hayaingilii kwenye milango wala madirisha, kwenye kona kama hizi hapo ndio mlango wao. Kwa hiyo kama huna Yesu kisawasawa, wanakushughulikia vizuri tu. Kwa hiyo yanapiga ngoma kutuntu, yanapopiga ngoma machawi, vibibi, vitoto, vibabu, vijana, yakipiga anacheza na step kutuntu tuntu kuntu kutucho kutucho kutucho. Wakipiga namna hii pale kwenye kona ya nyumba yako panaachia paa. Yani hivyo ndio wanaingia. Bwana sifiwe. Sasa leo sipigi siri za wanga hadharani. Wacha nikwambie, wakawa wanapiga lile lingoma, wanacheza. Mimi nasimama ile saa 11, ngoma limenoga, mikaniki wako Yesu akaniambia ile sio ngoma ya kawaida. Akaniambia kuna mishale inatoka pale inalengwa kwako. Yani nimesimama nampenda Yesu wa Galilaya. Unapenda nikwambie? Tikise jirani yako mwambie habari ya saizi niliyotokea kule Kigoma. Nilishughulika na wanga wa Kigoma kisawasawa, maana nao walikuja kucheza na mimi uwanjani kwenye mkutano. Nitakwambia ni Yesu aliponiambia nikasema come on. Kwa hiyo wanapiga pale, kumbe ni mishale. Kasi Yesu akasema ndio, hawajui kwamba umeenda mbele yangu, hakuna jambo linanipata hujaniambia. Kwa hiyo unaniambia pale ile sio ngoma. Asante Yesu. Sasa ngoma iko kwenye 18, Ni kati ya mlokole na mchawi. Hapa tunapimana nani mbabe. Nikamwambia Yesu, jina lako ninalijua, unapenda niseme? Ni jina linalopita majina yote. Mahali popote unapotajwa huwa matetemeko yanatokea. Nikamwambia Yesu, najua jeuri yako. Siku moja kwenye kitabu cha Yohana, Wayahudi wanamtafuta ili wamuue. Walipoenda mlimani, naye anasali na wanafunzi wake, na Yuda yupo. Akasema wanafika pale wanamtafuta Yesu, wale maaskari. Unajua jeuri ya Yesu naipenda. Li Yesu likajitokeza. Sijui wangapi wamesoma maeneo yale. Usi unasoma Biblia haraka haraka, unatulia nayo. Pale kuna jeuri ambayo unatakiwa Yesu akuambukize. Mwambie jirani yako, pokea jeuri ya kirokole wewe. Mwambie hili kongamano linakuongezea ubabe. Yesu akajitokeza, anajionyesha yeye ni Mungu. Alipojitokeza hawamfahamu, akawaulizaje, mnamtafuta nani? Li Yesu hilo. Alafu nao akamwambiaje? Tunamtafuta Yesu wa Nazareti, huwa anapenda kuombaomba na wanafunzi wake, hamjamuona? Muulize yako Yesu alijibu nini? Ni mimi hapa, nikamateni. Muulize yako kilichofuata. Upepo ukapuliza, tetemeko la ardhi, wakarudi nyuma nganga na paa chini wakaanguka. Alafu Yesu kwa jeuri likasema, why my friend, vipi mbona mmedondoka chini? Nani aliyewasukuma? Mwambie pokea jeuri ya kilokole wewe. Sasa nikamwambia Yesu, shuka kama ulivyoshuka kwa wale Wayahudi, wewe ni moto lao. Yaani wanashangaa watu uwanjani, mimi sihubiri, ila naelekeza, naongea na ile ngoma. Nilipomaliza ulikuwa ni mwezi wa 8, ili unguruma radi mwezi wa 8 kiangazi. Radi inatisha, unaweza ukafikiri nyumba zinaanguka. Gang, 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 gang. Gang, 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 gang. Watu wakasimama uwanjani wanataka wakimbie. Yesu akaniambia waambie wasikimbie, hiyo ni hatua yangu namba 1, wasubiri namba 2. Jamani, amen. Wapigwe wasipigwe? Sema Yesu, nenda mbele yangu. Sema kuna watu wamecheza na mimi, ninataka nishughulike nao mmoja baada ya mwingine. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Nikawaambia tulieni, usiondoke. Hiyo ni hatua ya Mgalilaya namba 1, subiri namba 2. Nikamwambia tunashughulika na madogoli yale pale. Na wenyewe wanasikia kule wametonoa macho, mama yangu huyu kijana isijekaa tumemgusa namba nyingine, haka kijana kanaonekana kachawi. Iliponguruma ile ikakata, ikawaka inayowaka, ikaja inayowaka wa, alafu ikanyoka wa, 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 wa. Ikaenda kwenye ile ngoma ya mpiga madogoli, ikapiga katikati ya ile ngoma, ikapiga wa, ile ngoma ikachanika, alafu radi imebaki kwenye ngoma iko tu wa, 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 wa. Yule mganga wa wilaya akaambia, jamani, huyu kijana ni mwanga, kila mtu simuokoe mbio hapa. Hapa kuna radi, huyu kijana atembea na radi, atembea na radi. Haleluya! Wangapi wanapenda ubabe? Wangapi wanapenda ubabe? Yesu aende mbele yako. Yesu awe radi yako. Yesu awe ulinzi wako. Yesu arejeshe vitu vyako. Yesu arejeshe afya. Sema yeah! Nikaona wanatimua mbio, makaniki yanadondoka, hawana habari nayo. Na wa kwanza yuko mbele ni mganga wa wilaya, waliomwita ni mbio, makaniki chali.
Nikasema huyo ndio Yesu wa walokole, na mtashughulikiwa wiki hii mpaka muisome. Na Bwana sifiwe. Tumekaa kwa mchungaji, kumbe kijiji kikazizima. Akaja mama moja analia usiku, analia, anaambia mchungaji Mwahangila kutoka Mbeya, na mimi naomba uniombee, namtaka Yesu aliyepasua ngoma ya mpiga madogoli. Nikamwambia mama vipi? Akasema nilipo hapa nimeolewa, nina watoto watatu, lakini wakwe zangu, mawifi, mashemeji wamemwambia eti mume wangu aniache, mizimu ya kwao imenikataa. Na anasema ya kwamba tulifunga ndoa kwenye dini yetu ile, wamevalishana pete ya gramu 3 ya dhahabu. Anasema lakini ndoa ninapigwa mchungaji, na kwa sababu nina watoto ninang'ang'ana, siwezi nikatoka. Sasa nilipoona aliyofanyika pale kwenye uwanja, sie tulikuwa mbali kuogopa, nimeona nikufuate na muomba huyo Yesu aliyepasua ngoma mpiga madogoli, na mimi anisaidie kwenye ndoa yangu. Mie mume wangu nampenda, ila wakwe zangu, mawifi, mashemeji wamesema niache, eti mizimu imenikataa. Alipokuwa anaongea nikamwambia, dada, wakwe wamekukataa, mawifi wamekukataa, mashemeji wamekukataa, lakini Yesu anakukubali. Yeye anaenda mbele ya ndoa yako. Aliyepasua ngoma ya mpiga madogoli anaenda kurekebisha ndoa yako. Yeye ashindwi na lolote. Nikamuongoza sala ya toba. Nimemaliza sala ya toba, akaondoka. Alipofika nyumbani, na alikuwa na kovu, nimekuta na kovu. Anasema ile kovu mume wangu alinipiga akanibamiza ukutani mpaka nilipoteza fahamu, nikazimia, akajua ameniua, akakimbia, majirani wakanipeleka hospitalini. Ndio nimepona, lakini amerudi, ndio ile kovu mchungaji, naishi maisha ya tabu kwenye ndoa. Nilipomuongoza akaenda nyumbani kwake, anasema kwa mara kwanza mume wako amerudi kutoka kazini. Ikabidi amwambie baba fulani, mimi nimeamua kubadili dini, nimejiunga na Wakristo wanaohubiri hapo viwanjani. Anasema hakumjibu. Unapenda niseme? Nampenda Yesu ambaye nataka leo nikufundishe kuomba na kufundisha utakuwa mpiganaji. Bwana sifiwe. Wewe unisikilize mimi, achana na huko nje. Huko kuna watu wanaendelea operation. Operation, Yesu anaenda mbele ya watu hapa. Kuna vitu vinarejea. Bwana sifiwe. Sikiliza. Akamwambia nimebadili, mume wake hakumjibu. Kimya. Anasema nina kawaida ninapofua huwa sivai pete, naivua kwa sababu ni ya dhahabu isije ikafanya nini? Ikapauka. Sikiliza my friend, Mungu amenikutanisha na vitu vinavyotikisa, na ndio maana nahubiri kwa jeuri. Nina jeuri. Ukisikia mhubiri mwenye jeuri duniani anaitwa Mchungaji Nikodemo Mwahangila. Nimekutana na visu face to face navyo, na nitakwambia kesho. Mie nimerudishwa duniani mchungaji kwa bahati nasibu. Wanaelewa kina Kristo, nilitegeshewa ajali mbaya, kichwa changu kilifumuka chote hiki. Nimeshonwa nyuzi unavyoniona hivi. Nimelazwa rufaa siku 32. Siongei, sifanye nini. Lakini siku ya 32 Yesu akasema tunakurudisha duniani. Nitakwambia kesho. Anasema na tunakupeleka kwa kazi maalum ya kuhubiri Injili. Madaktari walisema mshipa wake wa fahamu umekatika, kwa hiyo hatuwezi kuunga, hata akipona atakuwa kichaa. Lakini siku ile natolewa, niliambiwa umeambiwa mshipa wa fahamu umekatika, tutaunga. Unarudi duniani kwa kazi maalum ya kuhubiri Injili. Na ndio maana nahubiri Injili kwa hasira. Namwambiaga hata mke wangu, naomba uniache nikahubiri Injili, maana ni Yesu amenirudisha. Ungekuwa kajane katoto wewe. Mimi nilishakwenda, aliyenirudisha duniani usije ukasema mbona unasafiri sana, mbona unasafiri sana. Acha nikamhubiri. Wewe endelea kulea watoto nyumbani na kanisa. Anasema nenda tu mume wangu, kweli ningekuwa mjane mie. Tena mjane bado binti mdogo, nenda kahubiri. Unapenda niseme? Alipomwambia asubuhi yule mama anafua nguo, anafua nguo, anafua nguo.
Akasema ngoja nivue pete yangu kama kawaida niweke kabatini. Anafua nguo. Mume wake anatoka chumbani, anaenda kazini, anakuta pete yake iko pale. Akakumbuka huyu mwanamke jana ameniambia amebadili dini. Kusikiliza, akachukua pete kabatini akaweka mfukoni, akasema sasa leo ndio mwanzo na mwisho wa hii ndoa. Na ukipita kule Tanga, watu wa Tanga, kama unaelekea Pangani, kuna bahari ya Hindi hii inapita kule. Bwana sifiwe. Akachukua pale usafiri haraka sana mpaka baharini, akatupa pete ile. Akasema ndio nitamwambia umeamua kuwavalisha pete hao wachungaji wako, nenda kaolewe nao. Anasema ndio mwisho wa ndoa. Ataipata wapi pete? Mama wa watu anafua nguo, anafua nguo. Amemaliza, aende akachukue pete yake kabatini, anakuta haipo. Haelewi, akachanganyikiwa, tafuta chumbani kwenye vyombo, haipo. Haelewi mume wake atamwambia nini, na jana tu ametoka kumwambia nimebadili dini. Akawa analia, lakini kitu kimoja kinamwambia nenda kawashirikishe wale wachungaji. Akawa anakuja mchana ule, anakuja analia pale kwa mchungaji, anatukuta tuko kwa mchungaji kama hapo, analia. Naambia mama, mbona una kilio, mbona huzuni? Jana tumekuombea, umempa Yesu maisha. Anayepangusa machozi hawezi akakupa machozi, kitu gani kinakuliza? Akaniambia, baba mchungaji, nilikuwa nafua pete yangu ya gramu 3 ya dhahabu, kipindi kile wamenunua shilingi 75,000. Akasema haipo, natafuta sijaiona, na jana tu nimemwambia mume wangu nimebadili dini, hajanijibu chochote, sielewi leo nitamwambia nini. Unapenda niseme? Nikaikumbuka Isaya, nitaenda mbele yako, nitapasawazisha mahali palipoparuza. Nikamwambia mama, Yesu ananiambia pete yako ipo, nyamaza, pangusa machozi. Yesu anaenda mbele ya ndoa yako, haiwezi kaharibika. Nikamwambia pete yako ipo. Ninampenda Yesu. Utauliza Mwangila uliona? Mimi sielewi, ila Mungu ameniambia pete yake ipo. Mwambie pete yako ipo, rudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Anarudi nyumbani na lile neno. Yesu ameenda mbele yake, anasawazisha mahali palipoparuza. Yesu akaanza kazi. Ninampenda Yesu. Nilipokuwa naomba na ule kahaba aliyeiba mume wa mtu, Yesu alimshukia ule kahaba, akamwambia Mwahangila akisema ua na ua, akisema nyonga na nyonga, akisema bariki na bariki, akisema ponya na ponya. Akaniambia kwako amesema niloge kama ulivyologa watoto wa mwenzako, unaanza kuhalisha hapa hapa kitandani. Alihalisha yule kahaba usiku saa 8. Unapenda niseme? Akaenda mbele ya yule mama. Amerudi nyumbani kwake, ameoga, anakumbuka neno mchungaji Mwangila kutoka Mbeya ameniambia pete yangu ipo. Ameoga, inasema saa 9 muda wa mkutanoni. Anakuja mkutanoni na neno. Anafika mkutanoni, tumekaa madhabahuni, naona mlokole wa siku mbili anacheza, lakini nikimwambia kwenye kidole chake hajavaa pete. Nikamwambia Yesu, unaona yule dada hajavaa pete, lakini umeniambia ipo. Kwa mimi nilishamalizana na wewe. Mtajuana naye wewe mwenyewe. Mimi wala sina haja ya kuhangaisha kichwa changu. Umesema ipo. Tukapiga mkutano dakika ile, na mume wake siku ile ameondoka, amesema leo ninamunywea pombe. Hajawahi leo, akasema leo ndio mwanzo na mwisho na kunywa pombe nipoteze fahamu. Lazima achomoke. Hajawahi leo, akarudi nyumbani saa 3. Amepitia kwenye pombe. Mama inasema saa 11 kama sasa, anasema ngoja nirudi nyumbani niwahi, maana mpaka saizi sijaipata pete. Nampenda Yesu Kristo. Nampenda Yesu. Yeye akajua ni akili yake, kumbe Roho Mtakatifu ameshashuka, anaingia anafanya kazi. Wahi nyumbani. Wahi nyumbani, mpikie mume wako. Akaondoka pale mkutanoni, hata kabla hatujamaliza vizuri, akasema anapitia anunue mboga. Kuna kitu kinamwambia nampenda Yesu. Mume wako anapendelea kula vitu gani? Akagundua anapendelea kula samaki wabichi waliokaushwa. Akapitia gengeni akanunue samaki. Yesu nimemuomba mtenda maajabu. Bwana sifiwe. Akapita, kumbe wakati ule Roho Mtakatifu ameingia kwa livuvi, hata alijaokoka ingia utalala na njaa wa samaki. Anaingia na shusha nyavu, Roho Mtakatifu akachomoka, ameingia baharini.
Yeye macho yake yanaona mpaka mbali. Akamtandika samaki moja, piga menyu hiyo, kumbe ni pete, akameza, akaingia kwenye nyavu samaki. Akavuliwa, akapangwa kwenye genge 2000, 1000 hapo 500. Mama akanyoka moja kwa moja kwenye lile genge. Yesu yuko kazini, ameagizwa afanye. Anaenda mbele ya ndoa ya mtu mmoja. Unapenda niseme? Anaenda mbele yako na wewe. Na mwingine unanifuatilia kupitia NY TV mahali ulipo, anaenda mbele yako na wewe. Nimeomba na watu wengine mpaka Nairobi wanaofuatilia NY TV, wengine wapo Arusha leo, huko huko mliko, Yesu aende mbele yako. Unapenda niseme? Alipofika pale akamwambia naomba nichagulie mkubwa mkubwa 2000, akachaguliwa, akawekewa kwenye mfuko, akaondoka. Anasema mume wangu anapenda samaki wabichi, nitamkaangia leo, hata nikimwambia pete yangu imepotea najua anaweza akanisamehe. Akalosti mama. Alipofika pale anaparua, anatoa toa magamba kama mnavyofanya wale ulioninunulia sato wale. Mchungaji hakujua kwamba napenda sato, akanipeleka kwenye sato. Akasema kuna samaki gani? Akasema kuna sangala sato. Akauliza sato shingapi? Akasema 9500 kilo, sangala 8500. Akaniuliza, mchungaji, wewe unakula samaki gani? Hajui kwamba nakula vya bei bei. Na mimi bila hekima nikasema sato ya 9500. Nikasema mchungaji kama atafikiri ndamuonea huruma aseme ya 8500. Hata kama ni tamu, kwa sababu inauzwa bei ya chini siitaki. Nataka ya bei ya juu. Sasa ukinunua wale sato huwa mnawapalua. Akaparua na ule mama toa, akapasua aondoe nini? Utumbo. Alipopasua pa, anakuta pete yake iko ndani ya samaki imetulia. Sema ya, sema fire, sema Bwana Yesu, nenda mbele yangu, sawazisha mahali palipoparuza. Tikisa jirani yako, mwambie pangusa machozi, pangusa machozi. Mwambie kilio chako kinakwenda kuwa ni furaha. Mwambie waliokucheka watashangaa sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Unapenda niseme? Mama akashangaa, pete iko ndani ya tumbo la samaki. Akasema hisi kama mbona pete yangu. Sasa kibinadamu imeendaje endaje? Anaitoa ni yenyewe ile ile. Akasema si ya kwangu, hata kama nikisema watoto wameingia ndani walichukua, mbona kuna mtoto aliyeingia ndani? Alipoendelea kujibishana akili yake, anakuta kuna kitu kinamwambia nenda usivae, kafiche chumbani, akija mume wako muhadisie kilichotokea. Yeye anajua ni akili yake, kumbe kamanda nimeomba. Mama mlokole wa siku mbili akaanza kupiga na pambio, alikuwa adhibi vizuri pambio, anaingia chumbani, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema Yesu, amejaa neema, amejaa neema. Na wewe ukaimbe hiyo pambio, ukaimbe kwenye ndoa yako, ukaimbe kwenye afya, ukaimbe kwenye biashara. Yesu akajae mema baada ya kongamano hili. Yesu akajae mema, Yesu akakufurahishe, Yesu akakupe kicheko, machozi yako yawe ni furaha, kilio chako kiwe ni furaha. Sema yes. Unapenda niseme? Mwambie jirani yako, hizi ni zama za walokole, kuishi kibabe. Mwambie Yesu aende mbele yako. Mwambie ondoa mizimu ya ukoo wenu mbele yako, ondoa laana za ukoo wenu mbele yako. Bwana sifiwe. Akaweka chumbani, mama akawa anapika. Mume wake anarudi saa 3 usiku, kapiga pombe hapa, kalewa. Nyumba iko kama kule kwa mchungaji, anagonga hodi hapa, na hodi anayogonga mtaa mzima wanasikia. Ana hasira, we mbwa, we mbwa, fala.
Jesus, Jesus. Hapa tupo kwa mchungaji, kanisa limebarikiwa bwana. Usi unaweka utu. Utu tunani utu. Utu. Kwanza ni tutupe kule. Tubeti twa 200 200. Tupa kabisa kule. Nunua betri zinazoeleweka fundi mitambo. Sema amen. Msiniweke kwenye maiki yangu kuanzia kesho. Muniweke zile betri za 3000. Za 3000 sio za 250. Unamwaibisha mchungaji, amebarikiwa ana hela mpaka anatamani kujiteka. Alafu unaweka vibetri havieleweki. Wewe takulamba makofi. Unapenda niseme? Pigia Bwana makofi mengi. Tukisha jirani yako mwambie habari ya saizi. Ni zama za ulokole kutoka. Ni zama za ulokole kutoka. Mzee anapiga hodi, we mbwa! Hebu fungua mlango mbwa we. Mke wake anasikia huyu si mume wangu. Na nilikuambia mke amepewa moyo mkubwa ambao mwanamume hana. Anaitwa mbwa lakini akatoka na moyo wa kuhimili, wala hana shida. Muite mwanaume mbwa ndio unajua kama moyo kake kako hivi. Moyo hata kama ni mwanaume anasema kichwa cha nyumba, kichwa cha nyumba ni jina tu, lakini kama moyo kako hivi. Mke ana moyo mkubwa, anahimili vitu vizito, anahimili navyo. Bwana asifiwe. Akatoka akamkuta mume wake kalewa chakali. Na anasema wakati anarudi alipita kichakani kidogo ajisaidie. Sasa anapojisaidia haja kubwa, bahati mbaya anapopandisha, anapandisha suruali, kidole kikagusa kinyesi kidogo. Sasa anaendelea kutembea, ile baridi inapuliza makamasi, anatoka anajipanguza na kile kidole, anasema baridi ya siku hizi inanuka kama kinyesi. Kumbe kinyesi kagusa mwenyewe. Nikiwa nahubiri mikutano nje nawaambia mwambie jirani yako pombe noma. Mke akatoka akamshika mume wake. Jamani mume wangu, mbona umelewa? Hujawahi lewa? Anasema mbwa wewe, fungua mlango mbwa wewe. Asema twende ndani, majirani watakushangaa na baba fulani vipi? Akamshika mkono, wameingia paka sebuleni. Wameingia sebuleni, baba anaangalia kidole cha kwenye pete. Anakuta mama kidole kiko mpute. Mama yangu pombe zilipanda. Akamwambia pete yangu iko wapi? Pete yangu iko wapi? Umeamua kuwavalisha hao wachungaji ulikobadili dini. Sasa ukaolewe nao, la sivyo unipe pete yangu. Mama akamwambia jamani mume wangu my dear, kaa chini basi, mbona haraka? Akaambia sio na haraka, nataka pete yangu. Akasema pete yako ipo. Sasa unasema? Anasema pete ipo, kaa. Baba akakaa hivi, naota ndoto au live, si nimetupa baharini. Unapenda niseme? Yesu ameenda mbele. Yesu aende mbele yako. Yesu akupe raha. Yesu akupe kustawi. Yesu akupe kicheko. Sema yeah. Yule baba akasema ilete hiyo pete. Mama akaingia chumbani. Amejaa neema. Yes, amejaa neema. Amejaa neema. Yes, amejaa neema. Anapiga stepu mama. Yeah. Akaenda akachukua ile pete akatoka nayo. Akafika akamwambia jamani my dear, si pete hapa nimekuambia. Baba pombe zikashuka pa. Hebu sogeza kidogo, sogeza kidogo kwenye macho yangu. Akasema kuna nini mume wangu, si hii hapa? Baba pombe pa. Yesu anasawazisha ndoa. Ilikuwa imeparusha inasawazishwa. Baba macho akamchoka, naona ni yenyewe.
Anawaza, hivi si nimetupa baharini? Akamuuliza, hebu niambie ilikuwaje kuwaje? Ilikuwaje kuwaje?
Wakati yeye ndio katupa na ilikuwaje kuwaje? Mama anamwambia, ni kweli mume wangu, si jana nimekwambia nimebadili dini. Ndio anasema,
Uliniambia jana umebadili dini.
Kwa hiyo mchana asubuhi wakati nafua nguo nilikuwa nimevua pete nimeweka pale kabatini. Si unajua kawaida yangu ambapo sipendi pete uliyonunulia my dear ipahuke.
Sasa ndio.
Sasa nilipoweka pale nimemaliza kufua, natafuta sioni, natafuta, nikasema mama yangu, hivi kweli mume wangu aliyenunulia pete nitamwambia nini mimi, atanielewa? Ndio nikatoka nikaenda kwa wale wachungaji, niko kwambia nimebadili dini kule.
Huko kwa Wakristo.
Wale Wakristo wale wachungaji wanahubiri. Akasema nilipoenda pale yule mchungaji anahubiri akaniambia, mama usilie, pete aliyokununulia mume wako haiwezi kapotea, ipo. Rudi nyumbani, pete ipo. Kwa ndio nikarudi. Sasa nimekaa mume wangu mpaka ile mida jioni sijapata pete. Napotoka pale mkutanoni nikasema ngoja nimpikie mume wangu chakula ninachokipenda. Mume wangu si unapenda sana samaki wa bichi?
Napenda.
Inasawazishwa, mashimo yanafukiwa, machozi yanaondolewa, kipigo kinaondoka, raha inarudi, kutoana auti kunarudi, kupelekwa saluni kunarudi, kununuliwa nguo kunarudi. Twende kilioni, bye bye. Kwa jina la Yesu aliye hai, unaenda kushuka tuyebo fasta, unaenda kushuka tulasa, unaenda kuvaa tuwigi. Sema ye.
Baba, naona anga liko open. Yeyote atakayekaa kwenye hii madhabahu
anaenda kustawi sana, anaenda kustawi sana.
Ninakuambia toroka uje.
Mwambie jirani uliyekaa naye, mwambie toroka uje. Mwambie hapa sio pa kuondoka. Mwambie baraka yako iko hapa wewe.
Bwana asifiwe. Akasema ndio. Nikasema nikununulia samaki wabichi, nikaenda nikanunua samaki. Sasa nilipokuja nampasua samaki nimtoe utumbo. Nikakuta mama yangu, mbona pete yangu iko ndani ya samaki na nikaiweka jamani? Nikaitoa naangalia ni pete yangu.
Baba, pombe zikashuka pa.
Anasema ndio. Nikasema niifiche, ukija nikueleze ndio ilikuwa hivyo mume wangu.
Akashangaa akasema, naomba uishie hapo hapo. Kesho asubuhi unipeleke kwa wachungaji wako
nikawafahamu. Haleluya! Yanawezekana. Yaliyoliwa yanarejea. Njia zenye mashimo zinafukiwa, panasawazishwa. Unamiliki mali yako, unamiliki hazina yako. Machozi yako yawe furaha, kilio chako kiwe furaha. Sema ameni mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie pokea raha yako, mwambie pokea furaha yako, mwambie pokea kustawi, mwambie haufi leo wala kesho.
Mama akajua ni hadithi hadithi, wakalala. Kumekuja asubuhi, anajua labda ilikuwa pombe, kapasha maji ya kuoga, kamwambia mume wake, maji yako tayari mume wangu, si sema tunaenda kwa mchungaji kule ukawafahamu. Sasa ndio maji yako tayari eh. Hey, kaka no, hii life. Akaenda kaoga. Ameoga, hawajawahi ongozana na mume wake. Ile ndoa ilikuwa ni kipigo. Yaani ni kipigo. Hawajawahi ongozana. Siku hiyo ameoga, akavaa, ambia haya twende. Ndio kwa mara ya kwanza wanaongozana na mume wake. Na kuambia mtaa mzima walimtambua, maana walikuwa wanamcheka tu. Kwa hiyo hata ukikaa kule huko mbali, yule mama anakusalimia kuonyesha. Anapita barabarani anasema, akikuona mama,
hey mama fulani, mama fulani, za leo, za leo. Nakusalimia, tunapita na meangu.
Ukiwa mbali kule anasema wataniita sijawahi ongozana na mume wangu. Leo Yesu ameenda mbele yangu naongozana na.
Unapenda niseme Yesu akurejeshe furaha na wewe. Yesu akurejeshe raha na wewe. Yesu akurejeshe kicheko. Ulale vizuri. Haleluya.
Yule mama anasalimia ukiwa kama
Hey, mama fulani za leo, za leo. Nasalimia.
Wanasema, hey, kulikoni leo yuko na mume wake? Vipi leo kashamlisha limbwata? Kumbe kalishwa limbwata inaitwa Yesu Kristo.
Imeenda mbele ya ndoa. Unapenda niseme?
Wakafika kwa mchungaji wanakuta tunakunywa chai.
Walipofika pale anasema hao ndio wachungaji walioniombea baba fulani. Yule baba yani una uchanga wake. Anasema okay sawa, habari ya sasa watumishi wa Mungu. Anasema nashukuru, mimi nisiwe na maelezo mengi. Kabla ya maelezo nilikuwa nimekuja niwafahamu, lakini nilitaka Yesu ambaye mmempa huyu mke wangu hata kama ni magunia 20 mimi niko tayari.
Unapenda niseme? Nikamwambia sikiliza baba, Yesu wetu sio karanga wala njugu, hatugawi kwa magunia. Yeye anasema ya kwamba ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba alikufa na akafufuka.
Samahani mtumishi wa Bwana, kama nimekosea naomba tu maelekezo. Nikasema okay, piga magoti. Akapiga magoti, tukamuongoza sala ya toba. Aliponyenyuka akasema nieleze kwa kweli, nimeshangaa. Mimi kwa kweli wazazi wangu, mama yangu ndio hamtaki mke wangu. Na kweli ndio yetu imekuwa shida sana leo. Mimi ndio ile pete ameniambia, hata sijamwambia, mimi ndio nilikuwa nimetupa, anasema amemwombea. Ndio maana nikasema huyo Yesu mlimpa mke wangu. Kwa hiyo mimi mama yangu amesema, nikasema nani mama yako? Amesema mizimu imemkataa. Nikasema hebu mpigie simu, weka loud speaker. Akapiga simu kwa mama yake, ameweka loud speaker. Nikasema mwambie mama, mimi pamoja na mke wangu, alianza mke wangu amebadili dini na sisi tumebadili dini. Akapiga anasema, hello mwanangu. Ndio mama, nakusalimia, tuko kwa wachungaji hapa na mke wangu. Nimeomba nikupe taarifa kwamba mimi na mke wangu tumebadili dini. Mama sema, unasemaje wewe mtoto wewe? Umefuata mke wako jana umetuambia na umeenda. Ndio mama, nimeona na mimi nimfuate. Huyo mwanamke amekulisha limbwata gani?
Aliposema nikamunongoneza, sema amenilisha limbwata inaitwa Yesu Kristo.
Akasema mama amenilisha limbwata eti inaitwa Yesu Kristo.
Mama akasema ninakulani kama ulinyonya ziwa langu, ulinyonya hili ziwa, ninakuachia lana ukiendelea. Yule baba na nikasema acha kutetemeka, mwambie eti unalaniwa wewe, huyu mchungaji anakulani mwenyewe.
Anasema eti mama, kama unanilani, huyu mchungaji aliyemwombea mke wangu eti anakulani we mwenyewe. Sasa hivi unasemaje wewe?
Unapenda niseme? Yakaokoka, akarudi na mume wake, ndoa ikawa salama.
Kati ya watu Tanzania wanaosapoti maono yangu, ninawaambiaga hata washirika wangu, mimi nina washirika wako Tanzania, wako Afrika, wako Amerika, wako Uingereza. Ninao washirika ambao ninawaambia wanaosapoti huduma yangu, na wengine wanashangaga vitu vinaenda. Ile familia ikaniambia, baba mchungaji, popote utakapokwenda tuko pamoja nawe, lolote utakalolifanya tuambie, na sisi ni watu ambao tunataka tusapoti huduma yako, maana tunajua kuna watu walioteseka kama sisi, tunataka na wao ukawaombee. Ni watu wanaosapoti huduma yangu kwa hali na mali, ni watu wanaojitoa pesa zao. Ile ndoa ni salama. Wako wengine wako Zambia, niliombea walipangi, nitakwambia wanasapoti. Wako wengine Amerika wanasapoti huduma. Mungu ametenda mambo makubwa. Yule mama akawatenga akawaacha, lakini wale watu wamefanikiwa. Yananipigia Pasa Mwangila, ukija huku kuhubiri utakuwa unalala kwetu, unakula kwetu, kila kitu juu yetu. Nikasema sawa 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 sawa. Nikiwa niko kanisani napiga hapa, nina ujenzi nataka mnipe vita, sema hamna shida, tunatoa kadhaa sisi. Nikiwa niko 1 2 3, yako vizuri. Yesu aende mbele yako.
Ninataka nikufundishe kuomba. Mwambie yako leo utakuwa unajiombea sasa. Hebu ninaomba usimame mahali ulipo. Kesho nitakueleza niliombea mtu mmoja.
Jesus.
Nitakueleza kesho pale Zambia.
Weka simu yako mfukoni.
Pale Zambia walisema ya kwamba anatakiwa kufa. Alikuwa amechukua utajiri, ameshuka, ameingizwa, amekutana, ameingizwa kwenye grupu la Freemason. Alikuja hapa Dar es Salaam pale baharini, wakamwambia utavua nguo zote mchana, utaweka kijiti kwenye nguo ya ndani, utaivua, utaiviringisha, utaitupa katikati ya bahari. Akafanya hivyo. Nitakwambia kesho. Ni kijana mdogo tu, na akajikuta ni tajiri moja hatari.
Sogea mbele, sogea mbele.
Lakini baadaye wakasema ya kwamba,
Kaa kwenye mistari minne mitano. Viongozi.
unisikilize sasa.
Jesus.
Ninataka nikufundishe kuomba. Leo nitakufundisha kuomba. Utajiombea mwenyewe. Na kuna vitu vitakuwa vinaachilia ndani yako unapoomba mwenyewe. Yule kijana nikaomba naye. Wakati amekuwa tajiri, tajiri. Ukafika wakati wakasema wazee wanataka damu yako. Hawataki damu ya mtoto, ya mke wala ya ndugu, ya kwako. Ana miaka 32. Na ni usiku saa 7, nitakueleza kesho. Wamekutana naye. Na mimi nilikuwa nahubiri Radio Ushindi, radio yetu pale Mbeya, akanisikia. Mungu akaniambia omba na mtu mmoja, mwambie ashikilie radio. Nilipoomba ninamaliza, nikapewa simu kutoka Zambia. Nikamwambia Pastor Mwangila, kwa gharama yoyote, mahali popote ulipo TZ, ninakufuata. Nina shida ya kuonana na wewe haraka. Nikajua utani, nikasema njoo Mbeya. Nikashangaa inafika muda fulani napigiwa, naenda stendi nakuta Prado Land Cruiser V8 imetulia pale, kijana ametulia, ninamfuata. Naambia amwe Pastor Mwangila, akasema ni wewe mchungaji Mwangila? Nikamwambia yes, amwe Pastor Mwangila. Akashangaa. Tukaondoka mpaka Zambia. Tukakuta na katoto kamoja tukana mwaka mmoja kadogo, ni kijana mdogo. Mke wake analia. Naingia sebuleni kwake ameweka mavitu manembo ya Freemason batini. Nyumba ya maana, sebule unaingia chini. Unaingia chini. Sijawahi ona zile sofa set alizoweka pale. Namwambia zimetoka hapa, anasema mchungaji, hakuna kitu chochote nilichonunua Tanzania. Vyote tunavyoviona hapa sebuleni vimetoka moja kwa moja nje. Kijana mdogo akaniambia, lakini nimeambiwa natakiwa kufa, watakuja kunichukua iza usingizini au nikiwa natembea hivi ninavyoongea hapa naweza nikafa. Nikamwambia keep quiet, kelele, tulia. Mungu akinikutanisha na mtu face to face ana makusudi naye. Nikamwambia kwa nini Mungu amenikutanisha nawe? Ana makusudi, haufi wewe. Bwana sifiwe. Mungu anataka aende mbele yako. Nikaomba na yule mtu akaniingiza chumba kimoja, akasema hiki chumba ni nyumba yake mle mle ndani, chumba kizuri sana. Akasema hiki chumba nimeambiwa ni asia wanaingia mtu, ila naingia mimi tu kila Alhamisi. Na naingia na choma udi, napuliza mapafyumu, naacha udi unawaka, na nasema nikiingia huwa nakuta briefcase mpya. Ile briefcase anasema nikifungua kila Alhamisi nakuta briefcase yenye pesa zaidi ya milioni 80 zimejipanga mpya. Anasema kila Alhamisi hatakiwi aingie mtu, wanasema ni chumba cha wazee na ni kichafu, hakitakiwi kifagiliwe wala nini, kinachomwa tu maudi nini kila kitu. Nikamwambia chumba kiko wapi? Akasema kile pale. Nikasema naomba nipeleke. Akasema mchungaji, naomba unisamee, mimi utanikutana mke wangu, kiko wazi, wewe ingia. Nikasema kwa nini unaogopa? Akasema naomba tu ingia. Nikaingia mle nikakuta mnanuka, mmechoma maudi chafu. Wameniambia chumba cha wazee, na nikaongea nikasema nimeambiwa humu kuna wazee mpo, nimekuja mimi mwenyewe ndio mzee wa wazee. Kwa hiyo ninataka nishughulike na ninyi mmoja baada ya mwingine. Nikafunga mlango. Nikasema ukitoka humu mzee unatoka mguu umevunjika, kichwa nimepasua, nimengoa jino. Nilipiga maombi, wananisikiliza na mke wake mpaka namaliza. Nikazoa madawa yote, nikatoka nayo jasho.
Wananiogopa, wanapita, wanasema mchungaji pita tu, kaa pale mchungaji. Kaa pale mchungaji. Nimeshika. Nikasema naomba mniambie kama kuna vitu vingine. Akaniambia mchungaji, hapa Zambia nina maduka zaidi ya 9, nina bucha zaidi ya 10 na asema kila kwenye duka na mabucha, kwenye kona kama pale kuna vitu nimefikia, lakini nimepiga malumalu, sijui itakuwaje. Nikasema tafuta sululu, mchana kweupe nitafumua kimoja baada ya kingine. Tukaondoka, nikazungushwa maduka, fumua, nikajaza tharafeti nafumua, nakuta kuna vichupa wamevuka kadawa, wamefunga kafimbo kanatoka, nikajaza, piga kibeliti. Nikaondoka pale, nafika nyumbani, akanirudisha saa 6. Mimi sikulala usingizi mpaka saa 11, ananipigia simu, ambia mchungaji Mwangila, yule mzee aliyenipeleka kwa wazee amekuja, anasema wazee wanataka vitu vyao, nisipowapa eti watatufanya vibaya, na vile vitu ndio vile ulivyovichoma jana. Sijui itakuwaje mchungaji, nimeona nikupigie hivi, yuko hapa huyu mzee aliyenipeleka kule msituni. Nikamwambia weka loud speaker, msogezee simu niongee naye. Akasema na hasira kanipanda, akamsogezea, nikasema halo. Aliposikia sauti imekwenda na radi za Mungu, anasema yule bwana mganga akatetemeka, kwa halo. Nikamwambia mimi naitwa Kamanda Borodoza Katapila Tingatinga, ndiye niliyechukua vitu vyako, ninakupa dakika moja, potea hapo haraka sana. Anasema simu ikadondoka, akanyenyuka, anataka kukimbia ni pazuri, akalambwa mtama na malaika, akagalagala pale, wanacheka, akanyenyuka, akafumuka na geti, wenyewe wanacheka. Nikasema mbona mnacheka, mnanizihaki? Wanasema hapana mchungaji, kilichotokea hapa ndio kinatuchekesha. Unapenda kuwa mbabe?
Sema e Bwana Yesu, nenda mbele yangu sasa.
Nenda mbele yangu sasa.
E Bwana Yesu, sawazisha mahali palipoparuza.
E Bwana Yesu, sawazisha mahali palipoparuza.
Wako wanadamu, wako wachawi, wako maadui zangu, wameharibu njia yangu, wameharibu baraka yangu, wameharibu afya, wameharibu ndoa yangu.
Wako wanadamu, wako wachawi, wako maadui zangu, wameharibu njia yangu, wameharibu baraka yangu, wameharibu afya, Wameharibu ndoa yangu.
Nenda mbele yangu Yesu.
Nenda mbele yangu Yesu.
Nenda kwenye lile pale.
Nenda kwenye lile pale.
Nenda kwenye hili hapa.
Nenda kwenye hili hapa.
Nenda kwenye lile kule.
Nenda kwenye lile kule.
Nenda kapasawazishe.
Nenda kapasawazishe Mahali palipoparuza.
mahali palipoparuza. Wewe uliyefanya kule Tanga, leo nataka ufanye kwangu.
wewe uliyefanya kule Tanga, Leo nataka ufanye kwangu.
Nenda mbele yangu Yesu.
Nenda mbele yangu Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Zipo mali zangu.
Zipo mali zangu.
Zipo mali zangu.
Zipo mali zangu.
Zipo hazina zangu.
Zipo hazina zangu.
Hazina ya afya.
Hazina ya afya.
Hazina ya amani.
Hazina ya amani.
Hazina ya baraka.
Hazina ya baraka.
Wameikalia.
Wameikalia.
Wameificha.
Wameificha.
Leo.
Leo.
Nenda mbele yangu.
Nenda mbele yangu.
Ninamiliki.
Ninamiliki Kila kilicho changu.
kila kilicho changu. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Enyi wachawi.
Enyi wachawi.
Enyi mapepo.
Enyi mapepo.
Enyi mizimu ya ukoo.
Hey, viongozi kwa Enyi mizimu ya ukoo.
enyi mizimu ya ukoo. Enyi mizimu ya ukoo.
Enyi mizimu ya ukoo.
Mlioharibu njia yangu.
Mlioharibu njia yangu.
Leo.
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 Toka mbele yangu.
Toka mbele yangu.
Toka mbele yangu.
Toka mbele yangu.
Toka mbele ya afya.
Toka mbele yangu.
Toka mbele ya ndoa.
Toka mbele yangu.
Toka mbele ya watoto.
Toka mbele ya watoto.
Toka mbele ya kazi.
Toka mbele ya kazi.
Toka mbele ya elimu.
Toka mbele ya elimu.
Toka mbele ya afya.
Toka mbele ya afya.
Toka.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Una dakika 3 haya.
Endelea, endelea kukemea, endelea kukemea. Acha kunyamaza, endelea kukemea.
Tumia sauti ya mamlaka.
Funika macho yako, endelea kukemea.
Tumia sauti ya mamlaka.
Tena omba kwa sauti, acha kuangalia, acha kushangaa. Viongozi na waimbaji ambao ni maarufu kuombea watu.
Omba, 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 omba.
Tembea ukihudumia mtu moja moja.
Katika jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 omba.
Endelea, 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 endelea.